Kwa hiyo tuendelee na utaratibu huu ambao ni mzuri. Kwanza tunawashirikisha wananchi, nao wananchi wananufaika, wale ambao wanazunguka eneo la mradi, kwa sababu wanapata ajira kupitia hiyo force account, lakini wanapata uzoefu, lakini tunawatumia hata vijana wetu wanaotoka VETA ambao ndio muhimu kweli kweli hao. Kwa hiyo mwatumie wale vijana wa VETA wako kule mtapata mafundi
Au mafundi technicians.
fundi mchundo wapo.
Mchundo technicians
Kwa hiyo mwatumie na wale ili waweze kupata ajira, na ndio utaratibu ambao tumesema tuwe tunauweka katika miradi yetu mingi ili tupeleke ajira nyingi kwa wananchi.
kwa wananchi.
Na hii ndio utaratibu mzuri wa serikali kuweza kuwahudumia wananchi, kuwahurumia wananchi na kuwapa ajira ili wapate chochote. Kwa mimi niwapongeze sana na mtendaji mkuu wa chuo, huu utaratibu mwende nao hivi hata kwenye campus zetu nyingine tunazotaka kuzijenga. Kwa mfano za Tanga, nadhani Tanga na maeneo mengine.
Na Mbeya.
Tumebakiza ngapi?
Tumebakiza Tanga na Mbeya kwa sasa hivi,
Na Mbeya.
Tanga na Mbeya.
zinaendelea.
Okay. Kwa Tanga na Mbeya pia tutumie utaratibu huu. Tunaweza tukajikuta tumeanza mapema tu. Na kwa kuwa mmepata wajumbe wazuri wa bodi watawashauri hatua za kuchukua, na wao wengi wana uzoefu kwenye maeneo haya ya elimu.
Tuliamua kutumia nguvu kazi force account katika ujenzi wake kwa kushirikiana na wenzetu, na mkataba wa ujenzi huko kwamba mradi huu wa ujenzi utatekelezwa na chuo kwa kushirikiana na wenzetu wa Utumishi Housing kwa ajili ya awamu ya kwanza ya ujenzi, ambapo tayari tarehe 15 mwezi wa 8 tayari tumeshaanza na sasa tunaendelea na ujenzi kama unavyoona hivyo. Vile vile chuo kimeunda kamati ya ujenzi inayojumuisha wataalamu wa ndani na nje kutoka katika halmashauri yetu ya Singida pamoja na mkoa kwa ujumla, ndio tunaoshirikiana kwa pamoja, na sasa hapo ilipo ni 15% ya ujenzi unavyokuwa unaendelea. Matumaini yetu kwamba mradi huu wa ujenzi utakamilika kwa wakati na utasaidia kupunguza gharama za kukodi majengo ya mtu binafsi. Na baada ya taarifa hiyo fupi ya ujenzi, kwa heshima kubwa tunakaribisha sasa ili uweze kuweka jiwe la msingi la mradi huu ambapo tunauona uko hapo. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Ndio tunafungua hivi.
1, 2, 3.
Yeah.
Jiwe la msingi la ujenzi wa majengo ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kampasi ya Singida limewekwa na Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tarehe 3 Desemba 2020.